Nimekuajili hapa kulinda ofisi. Pesa wakati zinaibiwa ulikuwa wapi? Nilikuwa nimelala. Like serious? Yani unanijibu kawaida tu, nitawalipa benki na nini na pesa zote zimeibiwa na kesho benki ndo anakuja. Yaani siku nyingine yatakiwa sana tuwe makini kwa kweli. Yaani tuwe makini sana sana. Yaani uwe makini na nani? Hivi we mlinzi? We ni mlinzi hapa au unajielewa kweli? Nao wezi uliwaona au kuwaona? Hapo walikuja wakanipa shuka wakaniambia nipumzike. Na mimi nikaona kwa kuwa ni wakarimu nikawapa funguo, wakamaliza kuiba wakanirudishia funguo. Ujue hayo ni mapito na pesa zitatafutwa zingine. Yombo, unasemaje au nimesikia vibaya? Alafu yule mmoja yule sijui anakujua, alikuwa ananitajia namba wakati naandika, mapolisi wakaja akawa ameondoka hata kumalizia kunitajia namba vizuri. Yaani sijui ni kufanyeje. Yaani hapa bosi, mimi hauna cha kunifanya. Cha muhimu ni uniongezee tu mshahara bosi. Yaani kwanza nawashukuru sana wale wezi walinipa shuka. Hapa kuna mbu na nimewaambia tarehe 25 mzigo mwingine unakuja, kwa hiyo warudi. Ndio maana wakanipa namba ili niwapigie simu waje waibe tena.